Naibu Rais William Ruto amesema serikali haitowafurusha kwa lazima wala kuteketeza moto tena nyumba za maskwota wanaoishi katika msitu wa Mau. Ni kauli ambayo imetolewa wakati ushindani wa kisiasa unaonekana kutawala swala hili. Mwanahabari Saida Swaleh anadadisi kwa kina historia kuhusu uhifadhi wa msitu wa Mau ambao uharibifu wake pia umekisiwa kuchangia katika kuzuka kwa mafuriko nchini.
Ni zimwi lililofufuliwa kututishia tena, zimwi linalotishia kuchukua makao ya familia 1,000 katika msitu Olposimoru, eneo la Masai Mau, kaunti ya Narok. Familia zote hizi zikiwa zimefurushwa na nyumba zao kuteketezwa baada ya kupokea ilani ya masaa 24 na kamishna wa kaunti ya Narok anayefahamika kama Arthur Osinya.
Yeye alikuja juzi, alikuja kaunti ya Narok juzi, ako na kwake. Hata sisi tuko na kwetu, na kwetu ndio hapa.
Tulisaliwa hapa na hapa ndio kwetu, hatujui nyumbani. Hapa ndio nyumbani, hapa ndio mwisho ya maisha yetu.
Hatua iliyolazimu familia nyingi kulala nje, watoto wakiwa wameathirika pakubwa na kuachwa nje kwenye baridi kali, huku hofu ya magonjwa kama vile kifua kikuu na kipindupindu kuibuka. Licha ya kuwa wakazi wengi walipewa vipande hivyo vya ardhi, inadaiwa kuwa takriban ekari 3,000 za msitu huo zimeharibiwa baada ya wengi kukata miti kwa minajili ya kibiashara. Hata hivyo, ni jinsi wanavyofurushwa ndio imezua mdahalo uliokuwepo tangu mwaka 2009.
People are promised by politicians that if they get evicted, they'll be compensated. So people will go in the forest waiting to be compensated. The other reason is there's not enough enforcement. People are evicted and the security forces remain there for a week, then they go away.
Ndio ikawa msukumo wa shirika la kimataifa la Amnesty kujaribu kupitisha mswada wa kufurushwa na kupewa makao mbadala, ili kila pale wanapofurushwa inafanywa kwa njia isiyo ya kuwadunisha.
People needed to have been told, informed, and given an alternative place where they can move into.
Wakati huu ambayo inanyesha, ambayo ni baridi, mvua tele, watu wetu wametolewa in a very inhuman and brutal manner. It is totally unacceptable. We do not and will not accept in the manner that they've been treated.
Hakuna mwananchi atachomewa nyumba yake tena. Hakuna serikali itachoma nyumba ya mwananchi. Tutaweka mazungumzo, maelewano mpaka tukubaliane.
Swali ni itabaki vuta ni kuvute mpaka lini, ilhali nyasi zingali zinaumia, huku msitu wa Mau ukitajwa kuwa kivutio kikuu cha maji humu nchini.
Wananchi wenyewe wameondoka sehemu ambayo ni msitu, na hakuna hata mmoja, nikizungumza na nyinyi, mwananchi ambaye yako msitu sasa. Wananchi wametoka, makao ile wamepatiwa ni makao ambayo sasa itakuwa ni makao yao.
Saida Swaleh, KTN Leo.